Naam, mpenzi msikilizaji, tunaendelea na chaneli yetu na sasa tupo katika sizoni ya pili ya yule mzee tajiri aliyekuwa na pesa nyingi lakini hana mtoto. Mpenzi msikilizaji, kisa kile pale tulipoelezea sehemu ya kwanza, tunaendelea katika sizoni ya pili, mpenzi msikilizaji. Ila kabla sijaendelea kukuhadisia kisa hiki na nini ambacho kilitokea ndani ya wale wafanyakazi wake, ningeomba kama ni mara yako ya kwanza ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya, mpenzi msikilizaji, na hakika hautojutia bando lako, kwa maana kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana. Hivyo ningeomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata vitu vyetu bado vipya kabisa pindi ndio vinatoka kupikwa. Mpenzi msikilizaji, nitaendelea na pale pale tulipoishia, tulipokuwa katika sizoni ya kwanza, tulikuwa pamoja tunaendelea na nilishawaeleza jinsi gani watu walivyokuwa wanachukua bakshishi na wakawa wanaacha ule msaafu. Tulipoishia, tuliishia pale kijana yule aliyokuwa mfanyakazi tu wa kawaida ambaye halipwi posho yoyote, yeye ni kijakazi wa kutumwatumwa tu. Yeye alidai kwamba alifika pale na kuchukua msaafu. Ndipo watu wote waliposhangaa wakasema, huyu kijana kila siku anakuwa na shida hapa, anaombaomba. Leo baada achukue pesa ambayo ipo katika bahasha, anaenda kuchukua ule msaafu. Sasa ule msaafu utamsaidia nini? Na hata yeye mwenyewe yule bosi mkubwa tajiri alimuuliza yule kijana, akamwambia, kijana, kwa nini wenzako wote wamechukua pesa na wamekimbilia pesa, wewe umeenda kukimbilia ukaenda kuchukua msahafu? Kwa nini umechukua msahafu na ukaacha pesa? Ndipo kijana alipomwambia kwamba mimi mamangu mzazi, kila siku mamangu amekuwa akiniwasa na kunihusia kwamba kila kitu, utajiri wote duniani, mali zote duniani zinapatikana katika msahafu. Yaani chochote utakachokitaka duniani na pesa yoyote utakayotaka duniani inapatikana katika msahafu. Ndio maana nimekimbilia kuchukua msahafu kwa sababu mamangu alishaniambia, ili uwe kijana mwema, ili uwe mtoto mtiifu, chukua msahafu na ukae na msahafu muda wote, maana msahafu ndio wenye utajiri wote duniani. Hakuna utajiri wowote duniani isipokuwa unatokea katika msahafu. Kwa maana hiyo, msahafu ndio umebeba utajiri wote duniani hapa, na ukitaka kutajirika hapa duniani kuwa na msahafu. Basi mama yake mzazi alipokuwa amemweleza hivyo, ndio maana kijana akakimbia kwenda kuchukua msahafu. Basi yule kijana alipochukua ule msahafu, baada ya kufungua ndani ya ule msahafu, katikati ya msahafu akakuta kuna bahasha mbili. Bahasha ya kwanza ilikuwa imejaa pesa ambayo ni mara mbili ya wale waliochukua katika zile bakshishi za kwenye zile box. Bahasha ya kwanza. Na bahasha ya pili alipokwenda kuifungua ule kijana alikuta ni barua iliyoandikwa kwamba mimi mzee, yule mzee sasa ambaye mwenye mali, utajiri wangu wote kama nikifa, basi wewe ndo utakayelisi, yaani wewe ndo utakuwa mlisi wa mali zangu zote na utajiri wangu wote ambao uko hapa katika hawa wafanyakazi wote, wewe ndo utakuwa mmiliki wao na wewe ndo utakuwa mmiliki wa pesa zangu zote. Alikuta katika ile barua, katika ile bahasha, ule msahafu. Hivyo mpenzi msikilizaji, katika kufundishana tunafundishana mimi na wewe siku zozote zile, katika mahafali ya mitihani huwa kuna kuwaga na mambo mengi sana. Bora ukakimbilia kile kidogo, huenda kikawa ni kikubwa kuliko kile kikubwa, kuliko kukimbilia kile kikubwa, huenda kikawa kidogo kuliko kile ambacho umekiacha kidogo. Kwa hivyo siku zote katika maisha usipende kukimbilia kitu kikubwa wakati ukaacha kidogo, wakati hujui ndani ya kile kidogo kuna nini ndani yake kuliko kile kikubwa. Tujifunze kwa namna hiyo. Mara nyingi watu tunapenda kupata vitu vikubwa wakati huku vidogo tunaviacha, wakati aliyakuwa huku kwenye vitu vidogo ndio kwenye vitu vikubwa kuliko vile tunavyokimbilia kwenye vitu vikubwa. Hilo ni fundisho mpenzi msikilizaji. Yule kijana alipata utajiri na akawa tajiri mkubwa na akawa mtu mwenye pesa na akamiliki mali zote za yule mzee, na kuanzia hapo alikuwa kijana yule mzee mpaka mzee alipokuja kupoteza umauti. Alipo umauti ulipomfika, Akamwachia ule utajiri na urithi wote, na kijana akawa mrithi, akaishi maisha mema na mama yake, na aliishi maisha ya kifahari kwa sababu tu ya kukimbilia msahafu. Mpenzi msikilizaji, msahafu ni kitabu bora, ni kitabu kizuri na ni kitabu ambacho kila mwanadamu anakipenda, isipokuwa wewe kama.